Hodi hodi Mr. Bigi, Mr. Bigi, hodi hodi.
Karibu karibu mzee Madenge, karibu karibu mzee Madenge.
Asante sana Mr. Bigi, asante sana Mr. Bigi. Sasa Mr. Bigi, nimekuja hapa, kuna kitu nataka twende ukakifanye.
Kitu gani hicho mzee Madenge? Kitu gani hicho mzee Madenge?
Leo nilienda kule polisi, kuripoti zile habari za Mr. Pilika. Sasa nilivyoenda kule polisi akasema kuwa anataka shahidi ambaye nilikuwa naye hiyo siku hadi huyo mzee Pilika ananiaga kuwa anaondoka. Kwa hiyo ndo nilikuwa nataka twende wewe ukatoe taarifa hizo kwa wewe useme kuwa tulikuwepo wote.
Sawa, haina shida mzee Madenge, haina shida kama ndio hivyo, haina shida mzee Madenge. Swala limeisha kabisa, haina shida.
Sawa sawa. Sasa tukienda kule sio ukaongea tofauti, yani unyoshe maelezo, sio tunaenda kule unaenda kutoa habari sizo. Haya, twende.
Haina shida mzee Madenge, usijali mzee Madenge, haina shida. Wewe twende, haina shida.
Tumerudi. Huyu ndo yule niliyokuambia rafiki yangu ambaye nilikuwa naye siku ya tukio. Huyu hapa, huyu hapa Mr. Bigi, muoje huyu hapa.
Sawa. Haya, tuambie, liambie jeshi la polisi ili tupe habari kuhusu huyo Mr. Pilika alipotea, ilikuwaje kwaje usiku hadi akaondoka, ilikuwaje kwaje? Naomba unielezee Mr. Pigi, wewe ndo rafiki wa huyu, maanake rafiki yako kaja kutoa taarifa hizo, lakini mimi bado sijaamini. Kwa hiyo wewe unatakiwa ulieleze jeshi la polisi ilikuwaje kwaje na wewe.
Afande, nakumbuka hiyo siku ya tukio, mimi nilienda kumtembelea rafiki yangu huyu mzee Madenge, nilienda kumtembelea nimjulie hali, ndipo nikakuta yupo na ndugu yake huyo Mr. Pilika. Nakumbuka ilikuwa jioni, hiyo jioni yenyewe nikasikia Mr. Pilika kuwa anataka kutoka, anaenda kumtembelea rafiki yake. Alikuwa anasema yule rafiki yake anaitwa Mr. Nchirimbi. Kwa hiyo mimi ndo nilisikia hivyo kuwa anaenda kumtembelea, lakini sijajua kingine ilikuwaje kwaje. Lakini siku mbili tatu rafiki yangu akaja akawa ananiambia kuwa yule ndugu yake hajarudi tena pale kwao. Saa hapo bado hatujui kuwa ndugu yake sijui amempata matatizo gani. Ndio maana mimi nikamshauri aje kutoa taarifa polisi hapa, ili jeshi la polisi liweze kumsaidia kumtafuta. Yaani tunaomba kweli kweli, tunaomba mtusaidie askari.
Sawa, haina shida, tutawasaidia, tutawasaidia. Sasa hapa nachotakiwa, mnatakiwa mtupeleke huko kwa huyo nani rafiki yake huyo alipoenda huyo Mr. Nchirimbi, mtupeleke kwa huyo Mr. Nchirimbi kwake. Si mnapajua?
Ndiyo askari, tunapajua askari, tunaweza kukupeleka askari.
Haya sasa, twendeni, twendeni. Mbona mmesimama? Mbona mmesimama? Nini tatizo? Nini tatizo?
Askari, sisi kule hatuwezi kwenda, sisi hatuwezi kwenda. Wewe nenda, nyumba yake ni ile pale mbele. Wewe nenda mkamwangalie, wewe nenda, sisi hatuwezi kufika huko.
Kwa nini hamwezi kufika? Kwani kuna tatizo gani hadi mwisho huko? Kuna tatizo gani?
Sisi afande tunaogopa afande, wewe nenda tu afande ukaangalie, maana yani tunaogopa kweli, yani tunaogopa afande, wewe nenda tu ukaangalie.
Sasa mbona mnanitisha? Mbona mnanitisha? Haya sawa, haina shida, haina shida. Mimi tulia niende nikamwangalie, haina shida. Nyinyi nisubirini hapo hapo, msiondoke.
Sawa afande, haina shida afande, sisi tutatukuta hapa hapa, hatuwezi kuondoka kokote afande, sisi tupo hapa hapa, wewe nenda kamwangalie.
Hodi, hodi, hodi humu ndani, hodi, hodi. Mbona kimya? Mbona unaonyesha hamna mtu humu ndani? Atakuwa kaenda wapi huyu mwenyewe? Mbona hii tatizo hili, mbona tatizo? Halafu mbona wale wataki kuja huku? Kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani?
Kwanza nirudi, huyu atakuwa katoka huyu. Hemu kwanza nirudi kwa wale. Mzee Madenge, mbona nimeenda kule nimekuta hamna mtu, nimegonga lakini hamna mtu ndani.
Sasa sijui kaenda wapi, lakini pale ndo kwake askari, pale ndo kwake. Labda wewe askari uje baadaye kumwangalia tena.
Sawa, haina shida, mimi baadaye nitarudi kuja kumwangalia tena. Sasa nyinyi nendeni kwenu, mimi nitafanya hii shughuli mwenyewe. Sasa nyinyi nendeni, ila muje kuripoti pale kila siku, mje kituoni pale.
Sawa, haina shida askari, sisi tutakuwa tunakuja kila siku hapo kuripoti. Tusijali kuhusu hilo askari, sisi tulia tukuache.
Haya, sawa sawa.
Haya, nipeni taarifa za jana mlivyoenda kwa polisi, imekuwaje? Nipeni taarifa, nipeni taarifa, nataka kujua mmefikia wapi, mmefikia wapi kuhusu Mr. Pilika. Ulivyoenda kuripoti huko polisi, uliweza kwenda ama mzee Madenge hakwenda? Niambie. Mkuu, jana nilienda kule polisi. Nilivyoenda polisi, nilienda mimi mwenyewe, sikuenda na Mr. Pigi kwanza. Nilivyoenda mimi mwenyewe, nilipofika pale nikaelezea, nilivyoelezea akasema ulikuwa na nani usiku? Nikamwambia nilikuwa na rafiki yangu Mr. Pigi. Kwa hiyo yule askari akataka niende na yule Mr. Pigi ili naye akatoe taarifa. Kwa hiyo ndo nikaenda kumchukua Mr. Pigi. Mr. Pigi naye hakufanya makosa, hakufanya makosa. Tulivyoenda pale akatoa maelezo na yule askari akasema tumpeleke kule anapokaa huyo Mr. nani, yule rafiki yake Madenge, yule rafiki yake Madenge, Mr. Nchilimbi. Kwa hiyo tulivyoenda kwa Mr. Nchilimbi pale, ila kwa bahati mbaya hatukumkuta, hatukumkuta, yani hatukumkuta, sijui alienda wapi, alienda wapi. Yule askari akasema kuwa hatarudi tena, ila kila siku twende tukaripoti, asubuhi twende tukaripoti, akatupe taarifa hiyo kesi inaendeleaje. Sawa, kazi nzuri, kazi nzuri, ila mnatakiwa muwe mwangalifu sana, muwe waangalifu sana. Maelezo yenu mnayotoa kule yawe yanafanana, yawe yanafanana, maana serikali ina mkono mrefu sana, serikali ina mkono mrefu sana. Kwa hiyo nyinyi mnavyotoa taarifa ovyo, yaani mtafanya mambo ya mabaya. Nalijua hilo mkuu wangu, nalijua hilo mkuu wangu. Wewe usijali mkuu wangu, mambo yataenda vizuri kama tunavyotaka, na yule Mr. Nchilimbi lazima tutamkamata na tutajua kaweka nini pale. Mimi nahisi yule kampoteza ndugu yetu, ila hiyo kesi itakuwa nzuri sana. Yani huo mtego tuliofanya utafanya vizuri sana, na tutajua nini shida, tutajua nini shida. Tulia tumng'ang'anie huyu askari, huyu askari atatusaidia, navyomuona atatusaidia. Sawa mzee Madenge, nimekuelewa na kuamini sana mzee Madenge. Hamna mtu anayemwamini zaidi yako hapa. Wewe unaaminika sana hapa, na mimi nakuamini sana wewe. Wewe ni mtu mwema sana. Sasa unatakiwa uwe makini, uwe makini. Kitu chochote kitakachotokea, nguvu ikipungua, unasema wewe tunakuongeza nguvu. Kitu chochote huwe unaongea kama kinaenda ovyo, unaongea mapema. Sawa mkuu, haina shida mkuu, nimekuelewa mkuu, haina shida. Haya sawa, haya tuimbeni nyimbo yetu, tuimbeni nyimbo yetu.
Cheza, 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 cheza.